Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji wangu mpendwa, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia kutuamsha tena tukiwa na nguvu, alitujalia kutupa uhai na uwezo wa kuiona siku hii ambayo tumekutana ili kukumbushana machache kutoka katika yale mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Kwa siku ya leo, msikilizaji wangu mpendwa, somo ambalo tutakuwa tunakumbushana ni namna anavyotakiwa mume aishi na mke wake. Mwenyezi Mungu anasema, arrijalu kawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa kuwa wamefadhiliwa na Mwenyezi Mungu baadhi yao juu ya wengine, katika sura ya 4 aya ya 35. Mwanamume na mwanamke ni nguzo mbili za msingi katika familia, lakini kwa kuwa wanaume wamepewa sifa maalumu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu ya uwezo wao ni imara zaidi ya ule wa wanawake, wao wamechukuliwa kama walezi wa familia zao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya niliyoisoma kuwa arrijalu kawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhi, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa kufadhiliwa na Mwenyezi Mungu baadhi yao juu ya baadhi nyingine, katika sura ya 4 aya ya 35. Kwa hiyo wanaume wana jukumu kubwa na zito zaidi katika kuzisaidia familia zao. Ni mwanamume ambaye kwa kutumia busara yake anaweza kuisaidia familia yake na kutayarisha mazingira kwa ajili ya furaha yao. Na ni yeye tu mwanamume ambaye anaweza kuigeuza nyumba yake kuwa pepo na mke wake kuwa malaika. Mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema, mwanaume ni mlinzi wa familia yake na kila mlezi anao wajibu kwa hao waliopo kwenye ulinzi wake. Mwanaume ambaye anaisaidia familia yake lazima atambue kwamba mwanamke pia ni binadamu kama alivyokuwa yeye mwenyewe mwanamume. Pia mwanamke anayo matamanio na haki ya uhuru na maisha kama yeye mwenyewe. Anatakiwa atambue mwanamume kwamba kamuoa mwanamke si kama amepata mtumishi, Bali ni mwenza na rafiki ambaye atakuwa tayari kuishi pamoja katika maisha yote. Mwanamume lazima amtunze na atimize matakwa ya mke wake. Mwanamke anazo haki fulani kwa mume wake. Kwa hivyo isije ikachukuliwa vibaya maana ile ya aya niliyoisoma, arrijalu kawamuna ala nisa, kwa sababu baadhi ya wanaume wanapenda sana kuichukua aya hii kama sehemu ya kuwakandamiza wanawake. Utakuta mtu hajasoma Qur'ani, lakini aya hii lazima aijue, kwa sababu anaona kama vile inamsaidia katika maisha yake. Kwa hivyo mwanamke anavyotaka kufanya jambo fulani ambayo pia ni haki yake kabisa ya msingi, mwanamume anaweza kukataa na kuikariri aya hii, arrijalu kawamuna ala nisa. Wanaume ndio walinzi. Kwa hivyo hii aya inatakiwa tuielewe vibaya wanaume, ili tuitumie kwa njia ambayo ni sahihi. Kwa hivyo tunatakiwa kujua kwamba mwanamke anazo haki fulani kwa mume wake, na Mwenyezi Mungu juu ya hilo anasema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirijali alayhinna darajatun wallahu azizun hakim. Nao wanawake wanayo haki kwa sheria kama ile haki iliyo juu yao hao wanaume. Na mwanamume ana daraja zaidi kuliko mwanamke. Katika sura ya pili aya ya 229. Msikilizaji wangu mpendwa, utunzaji wa mke pamoja na siri ya ustawi wa familia kwa ujumla inategemea na jinsi mtu anavyomtunza mke wake. Na hii ni kama ilivyo wajibu wa mwanamke kwa mume wake ambao unaeleweka kuwa katika kiwango sawa na jihadi. Pia unatambua kama tendo jema na lenye thamani sana. Mwanamume ajifunze namna ya kumshughulisha mke wake katika namna ambayo atageuka kuwa na tabia kama malaika. Kuhusu jambo hili, mwanamume lazima atafiti kuhusu tabia na matakwa ya mke wake. Mwanamume lazima apange maisha yake kufuatana na matakwa ya mke wake na mahitaji sahihi. Mwanamume anaweza kwa tabia na msimamo wake kumshawishi mke wake katika njia ile ambayo inampendeza mke wake. Kwake yeye mwanamume na nyumba yake vyote vinawezekana kama mwanamume ataelewa namna ya kuishi na mke wake. Tuelewe kwamba mwanamke ni kituo cha wema na ni kiumbe chenye hisia kubwa sana. Kuwepo kwake hutegemea huruma na upendo wako. Mwanamke huwa na shauku ya kupendwa na wengine, na jinsi anavyopendwa zaidi ndivyo anavyofurahi zaidi. Mwanamke hujitolea sana ili apendwe na wengi. Tabia hii ina nguvu sana ndani mwake kiasi hiki kwamba akigundua hakuna mtu yeyote anayempenda, basi atajitambua kama yeye ni mtu aliyeshindwa. Hapo ataanza kukasirika na atahisi kuvunjika moyo. Kwa hiyo, kwa hakika mtu anaweza kudai kuwa siri ya mwanamume aliyefuzu katika maisha ya furaha ya ndoa ni jinsi anavyoonyesha mapenzi kwa mke wake. Msikilizaji wangu mpendwa, Mke wako kabla ya kuolewa na wewe alikuwa anafaidi mapenzi ya wazazi wake na wema wa wazazi wake, na sasa ameingia kwenye mkataba wa ndoa, na sasa amechagua kuishi na wewe katika maisha yake yote. Anatarajia wewe umtimizie matakwa yake ya mapenzi na huba. Anatazamia wewe umuonyeshe mapenzi zaidi kwake kuliko alivyopokea kutoka kwa wazazi wake na marafiki zake. Mwanamke amekuamini wewe na ndio sababu amekupa udhamini wa maisha yake. Siri ya ndoa yenye furaha hutegemea jinsi unavyodhihirisha mapenzi yako kwa mke wako. Ukitaka kuuvutia moyo wake, ukitaka awe mtiifu kwako kuhusu matakwa yako kama kuimarisha ndoa yenu, ukitaka mkeo akupende zaidi au adumishe uaminifu, basi ni lazima kila mara uoneshe mapenzi na huba yako kwake. Lakini kama hautakuwa mwema kwa mke wako, basi anaweza kupoteza mvuto kwenye nyumba yake. Hali kadhalika na watoto pia. Na zaidi ya yote hayo, kwako wewe mwenyewe anaweza asikupende. Wakati wote nyumba yako itakuwa katika hali ya machafuko, kwa sababu mwanamke hatakuwa tayari kufanya juhudi kwa ajili ya wewe, mtu usiyompenda. Nyumba ambayo ndani yake haina mapenzi inafanana na jahanamu inayowaka moto, hata kama ni nadhifu sana na iliyojaa vitu vya anasa. Mke wako anaweza kuugua au kupatwa na mfadhaiko. Anaweza kutafuta kupendwa na wengine kama hatoshelezwi na wewe. Anaweza asikuthamini wewe pamoja na nyumba yako, kiasi kwamba anaweza hata kuomba talaka. Kwa hivyo unawajibika kwa yote haya kwa sababu umeshindwa kumtosheleza mke wako. Kwa hakika ni kweli kwamba taratibu zingine za kutalikiana zinatokea kwa sababu ya ukatili wa wanaume au kinyume chake. Mwanamke asiyopendwa anatamani aseme, nipo tayari kuacha mahari yangu na hata kumlipa mume wangu fedha ili akubali kunipa talaka. Yaani kama mwanamume anaishi maisha yasiyo na upendo juu ya mke wake, basi wanawake wengi sana wanajaribu kuomba talaka, lakini mwanamume anajijua kabisa hana upendo kwa mke wake, lakini bado tu anaendelea kuishi katika hali hiyo, wala hajiulizi kwamba kwa nini mke wake anaomba talaka. Kwa hiyo wanawake wa namna hiyo wasiopendwa wanajihisi kuishi katika maisha magumu sana, na wanakuwa tayari kabisa hata kuacha kila kitu, na wao wakalazimika kabisa kwamba kama itatokea tu mwanamume huyu akakubali kwamba ili nikuache, basi rudisha mahari yangu niliyokutolea, yuko tayari kabisa. Kwa hivyo tujitahidi sana kuwa na mapenzi kwa wake zetu, ili na wao wapate furaha katika maisha yao ya ndoa. Mapenzi na urafiki wa familia ni thamani kubwa zaidi kuliko chochote, na ndio sababu Mwenyezi Mungu ameiona hiyo kama mojawapo ya alama za uwezo na neema kubwa ambayo mwanadamu amepewa. Katika Qurani tukufu Mwenyezi Mungu anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan Litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika ishara zake ni kuwa Mwenyezi Mungu amekuumbieni wenza kutokana na nafsi zenu ili mpate utulivu kwao. Naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Hakika katika haya bila ya shaka zipo ishara kwa watu wanaotafakari. Qur'ani sura ya 30 aya ya 22. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, jinsi mtu anavyozidi kuwa mwaminifu ndivyo anavyozidi kuonesha wema kwa mke wake. Na moja ya sifa za mitume wa Mwenyezi Mungu ni kwamba wote walikuwa wema kwa wake zao. Pia mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, maneno ya mwanamume anayemwambia mke wake ninakupenda kweli, kamwe hayaondoki moyoni mwake. Kama mambo yalivyo, mapenzi na huba lazima yawe halisi na kuvutia kwenye moyo wa mwingine. Lakini hata kupenda sana kwa mtu haitoshi, kwa kuwa ni muhimu kuonesha huba. Kwa kuonesha hisia zako kwa maneno na vitendo vyako, mapenzi unayoonesha yatapata jibu zuri kutoka kwa mke wako, na nyoyo zenu zitaimarisha muungano wa mapenzi yenu. Inatakiwa mwanamume uwe muwazi na udhihirishe mapenzi yako kwako bila kusita. Wakati uko naye au hayupo, msifie, mwandikie SMS. Unapokuwa safarini, mtaarifu kwamba kutokuwa karibu naye unajihisi upweke sana. Mara kwa mara inatakiwa umnunulie kitu kama zawadi na umpigie simu unapokuwa ofisini au katika shughuli zako na muulize hali yake. Kitu kimoja cha muhimu sana kwenye akili ya mwanamke ni namna hizi za kuonesha mapenzi kwake. Mwanamke hujivunia utu wake kama ilivyo kwa mwanamume. Mwanamke anapenda kuheshimiwa na watu wengine na ataumia sana kimawazo kama akitukanwa au kudhalilishwa. Anafurahi anapoheshimiwa na anachukia wale wanaojaribu kushusha hadhi yake. Kwa hivyo, msikilizaji wangu mpendwa, kwa hakika mke wako anatarajia kuheshimiwa na wewe zaidi kuliko watu wengine. Mke wako anayo haki kumtarajia mpenzi wake wa maisha na rafiki mzuri zaidi ya wote kumtunza yeye. Mke wako kufanya kazi kwa ajili ya faraja yako na watoto wenu, na kwa hiyo anakutarajia wewe kumthamini yeye na juhudi zake. Na tutambue kwamba kuheshimu wake zetu si jambo la kushusha hadhi zetu, ila kwa kweli itakuwa ni uthibitisho wa mapenzi na huba mbele ya wake zetu. Kwa hiyo mheshimu mke wako zaidi ya wengine wote na sema naye kwa upole. Usiingilie kati au kumkemea anapozungumza. Mwite kwa majina ya heshima na uadilifu. Onyesha heshima yako anapotaka kuketi chini, unapoingia nyumbani, akisahau kusema asalamu alaikum, Basi anza wewe kumsalimia. Unapotaka kuondoka sema kwa heri. Usiache kuwasiliana naye unaposafiri au usipokuwa nyumbani. Dhihirisha heshima yako kwake unapokuwa kwenye mikusanyiko. Kwa dhati kabisa epuka kumtusi kwa namna yoyote ile na kumfedhehesha. Pia usitumie lugha chafu au hata kumchokoza kwa kumtania. Usidhani ya kwamba kwa sababu upo karibu naye kwa hiyo hatojali kumtania. Kinyume chake ni kwamba atachukia msimamo wa aina hiyo bila kukuonesha ishara yoyote. Wanawake wote huwa na matamanio ya kuheshimiwa na waume zao, na wote huchukia kufedheheshwa. Kama wanawake wengine kunyamaza wakati waume zao wanawadhalilisha, huo si uthibitisho wa kuridhika kwao na tabia hiyo. Ukimheshimu mke wako na yeye atafanya hivyo hivyo kwako, na uhusiano wenu utazidi kuimarika. Wewe pia utapata heshima zaidi kutoka kwa watu wengine. Kama ukimtendea vibaya mke wako, basi na yeye atalipa kisasi. Na kama akilipa kisasi, hili tena si kosa lake, bali ni kosa lako. Msikilizaji mpendwa, tutambue kwamba kuoa si sawa na kupata mtumwa. Huwezi kumtendea mtu aliye huru kama mtumwa. Mke wako amekubali kuolewa na wewe ili aishi na wewe na kugawana maisha yake na mtu ambaye anampenda. Kwa hivyo anatazamia mambo kama hayo kutoka kwako kama vile unavyotarajia kutoka kwake. Kwa hiyo mtendee kwa namna ambayo wewe ungependa kutendewa. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu yeyote anayemheshimu Muislamu basi Mwenyezi Mungu atampa heshima yake mwenyewe. Pia mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hapana yeyote ambaye angewaheshimu wanawake isipokuwa watu wakarimu. Kwa hivyo tufahamu kabisa kwamba ili tuweze kupata sifa hii ambayo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja, tunatakiwa kuwa wakarimu, tunatakiwa kuwaheshimu wake zetu. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongeza kusema, mtu yoyote anayetukana familia yake atapoteza furaha katika maisha yake. Kwa hivyo, msikilizaji wangu mpendwa, tujitahidi sana tuwe na heshima kwa wake zetu ili tuendelee kutunza hadhi za familia zetu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atusaidie sana na atupe nguvu ya kuishi sawa na mwongozo wake alioteremsha juu ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulikuwa na mimi katika kipindi hiki ndugu yako katika Islam, Maalim Seif Yasini Omari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.